There is something fishy fishy here. Eh? Ama IPOA wenye wamekuja kwa studio Senior Dave. Huyo mwanaume tumesema tu vizuri ni bwana ya nani? Ya Kinyi. Ni bwana ya Kinyi. Alikuwa taxi driver. Eh? Na alikuwa anafanya mambo zake huko. Sijui mabibi nini nini. Hiyo story yake mimi hata sitakangi kusikiza. So amekuja yeye ni mtu wa IPOA. Amekuja na madamu hivi kufanya investigation. Na madamu ako serious. Yaani madamu hataki to sense danger. Ako very serious. Hey, hakuna mtu mwenye ako serious kama huyo madamu. Hmm? So jamaa ndio wa kuongea zaidi zaidi. Huyo jamaa anajiita na James. Ametoa majina mbili. We, Senior Dave, watu wa majina mawili different. Ati James Kennedy. James Kennedy. Eh? James Deno, James Dennis. Achana na hao watu. Watu wengine wako na majina mbili kufanyia ugaidi. Kufanyia ugaidi. Yaani ukimwambia we ni mtu fulani na hata ukitafuta hadi nyumbani kwao watakwambia sisi hatuna mtu mwenye anaitwa hivyo. Watakwambia sisi hapa hakuna mtu anaitwa hivyo. Kwa sababu alikwambia yeye ni Kennedy ama alikwambia ni Dennis na sisi tunamjua kama James. We know him as James. Yeye anakuambia James sijui ni nini nini nini. Sijui ya babu yake au bibi nini. Hmm? Majina ya ukora, anafanyianga ukora. From taxi driver to IPOA officer. How comes? How? Huyu na OCS ni kitu moja tu. From daktari to OCS. How? Yaani huwezi kuwa police officer. Yaani huwezi anzia kile kiwango cha chini, ukuje officer, ukuje DCI, ukuje OCS, ukuje OCPD, ukuje mpaka urank, mpaka uko juu. Lakini wewe unatoka daktari kuja OCS. Hatujui umesha kuja hapa kwa ukarau, ukamaliza, ukapewa madaraka, ukaingia kwa DCI, ukapewa madaraka, ukaingia kwa OCS, ukapewa madaraka, ukaingia kwa OCPD. Hizo ni process na zinachukua miaka mingi sana. Na huyu jamaa last year OCS, last year daktari, this year OCS. Huyu jamaa last year taxi driver, this year IPOA officer. Ah, bana acheni kutubeba ufala. Mmekuja mnaona mko na akili. Mimi vile nimeanza kuangalia hapa, there is danger. There is danger. Hata kama ulikuja live, there is danger. Mimi hata sikuona, nilikuwa na watch hiyo live na usingizi ikanichukua. Niliamka kama live iliisha kitambo. Live ilikuwa imeisha 1 hour ago, ndio nilikuwa naamuka. Maana hata ulini, it is, vile tu that time uliingia studio, hiyo ndio time mtandao yangu ilikukataa. Hata kama ulikuja kujitetea wewe ni IPOA office, hata kama ulipatikana ofisi ya IPOA, sisi hatujui chenye mlikuwa mmepanga. We don't know. We don't know. So kuna red flag watu wangu. Na red flag inakujia wapi? Red flag inakujia hapa penye anaambia Senior Dave ampe simu yake aende nayo. Kwa nini aende na simu ya Senior Dave? Simu ya Senior Dave imefanya nini? Sisi kuna tu hapa ma suspects ndio wana. Sasa simu ya Dave ni suspect kweli? Kuna OCS, kuna OCPD, kuna hawa wa nini? Ma witness, kuna DCI Fred na kuna hata akitaka kuita Jared na kuna hata Dave mwenyewe ma witness. Na kuna hawa OCS na Kibet wenye ambao ni washukiwa. Now, which evidence do you want? Kwenda na simu ya Senior Dave ni evidence gani unataka kwa hiyo simu? Kama si unataka wa Senior Dave vitu zote ziko kwa simu ya Senior Dave zitolewe. Mnataka kwenda kuflash simu ya Senior Dave kila kitu kitoke. Eh? Tuko na hii kama mafans. Mnataka kwenda kutamper na simu ya Senior Dave, alafu mkisha tamper na kila kitu pale kwa simu ya Senior Dave, Najua ukimpea simu, Senior Dave akikupea simu, utamwambia atoe password, atoe pin. Kama ameweka pin, kama ameweka password, atoe. Maana huwezi enda na simu ya Senior Dave kama iko na password. Na hata ukienda nayo kama iko na password, itabidi akwambie ni gani. So ukipewa password, utafungua, utakuwa na uwezo wa kufungua ile simu. Unataka kuenda kufanya nini kwa simu ya Senior Dave? Na kwa simu contacts ndio ziko. Na messages za watu zake kwa WhatsApp, kwa where, where. Unataka kwenda kufanyia nini simu ya Senior Dave wewe? Red flag. Hamuoni? Huyu jamaa anataka kutuweka kama matako yake. Red flag. Senior Dave, usijaribu kupeana simu yako. Hapo ndipo penye utashikwa mateka. Ati alafu ati anakuambia akikupea simu ya, au ukimpea simu yako atakwambia siku ya kwenda kuichukua. Wewe mwenye Senior Dave uende mguu moja mguu mbili unaenda kuchukua simu yako kwa penye huyo jamaa atakuwa. Wewe unajua penye huyo jamaa atakuitia simu ni wapi? Senior, be wise oh. You have wisdom, I know. God has given you wisdom. Use that wisdom. Huyu jamaa akichukua simu yako atakuitia wapi ukuje uchukue hiyo simu? Piga akili mbele. Akichukua hiyo simu na akuambie kuja siku fulani mahali fulani, ukuje uchukue simu yako. Unajua hapo mahali penye amekuita ni nani yako hapo, ako na nani hapo? We, Kibetu atakumaliza. Senior Dave, Kibetu atakumaliza. Be wise. Hey. Hata hapo naona kuna nini hapo ati mko ndani ya nini ya cell ya police station. Bana, hao watu wameshachapa lugha kitambo. OCS na Kibet na huyo jamaa mnaita sijui Dennis ama sijui ni James. Hey. Walishachapa lugha kitambo. Huyu jamaa ako broke. Asianze kujivalisha hapo ati tai nini nini aone kweli mtu haipoa. Ah ah. Ni kifumba macho. Na sasa magaidi hata waogopi kuja kwa kamera. In fact, ukipata mtu amekubali kukuja kwa kamera, hana yuko na intention nzuri. Ukipata tu IPOA ofisa amekuja kwa kamera, Senior Dave, mchunguze vizuri. Mchunguze. Na huyo madamu ako serious, yani hataki tuone kama kuna kitu fishy kinaendelea. She's very serious. Hey, yani ni kama kweli amejitolea kusaidia, lakini kuna hidden agenda behind them. Hapo tu kwa simu ya Dave ati waende nayo. Red flag. Hata kama wako na maidi za kazi. Saa hii watu wanaforge vitu, watu wangu. You cannot depend on someone. You cannot just, somebody cannot just show you a picture or an ID na useme kweli ako ni nani? Ni IPOA officer. Kwani mashamba yote yenye inanyakuliwanga ikiuzwa? Wewe hata vile wacha hata tuwachane na mashamba, Senior Dave. Vile gari yako ilichukuliwa, logbook ilitoa, walitoa wapi? Logbook waliforge. Ukiangalia hivi unaona ni logbook, lakini si hiyo logbook si ya hiyo gari. Yaani they forge things. Wanatengeneza vitu bandia. Wametengeneza ID bandia. Ma ID bandia. Muone kweli hawa ni watu wa nini? Wa IPOA. Kumbe hapana. Na siku hizi ndio nimegundua hiyo. Mtu akitaka kuweka kwa mateka ama mtu akitaka kuchukua akili yako, anakuonyeshanga ID, hana hata sunona mimi ID yangu ndio hii. Na kumbe ameenda akaforge vitu fake. Akakuja na kitu fake. Ukimpeleka kotini atasema mimi hata sijui hiyo. Atakuacha kwa mataa. Utajibu nini? Mkienda kotini na huyu James atakwambia mimi naitwa ataleta ID. Na tena kwa hao watu wanakuanga na ID mbili. Na hao watu wanakuanga na ID mbili. Unapata James Onyango, ukuje upate huku Kennedy Ouma. James Onyango ama Dennis Ouma. So wewe vile atafanya kitu umshike umpeleke kotini, ataonyeshana yeye ni Dennis Ouma. Eh? Na kwa studio alikwambia ni nani? James Onyango.
Nani ataumia? Si ni wewe, si ni Dave? Sahii ni masatu ya maombi, wachana maipu ofisa, watakupeleka pabaya. Hiyo simu wakati utapeana na wakwambia uende uchukue, hujui watakuwa wameleta hapo kibeti na usiesi wa kupiga risasi wa kumalize, huwezi jua. Don't give out your phone oh. Senior Dave, shikilia simu yako. Waende na simu yako kufanya nini? Wasikubebe ufala. Be wise here. Simu usijaribu kupeana simu. Mtu anaenda kukaa na simu yako. Wacheni kutubeba ufala. James, tunakujua bana. Hata kama ulikuja kujifunika kwa live ukakuja kutufunika, you are just still James. You are still James. Your name is still James. We know you.